Ni kikao cha wadau wa uchaguzi katika mkoa huu wa Simiyu ambapo wanakutana na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kikao hiki kimeweza kuhudhuriwa na wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini. Lengo kubwa la kikao hiki ni maandalizi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuelekea katika zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo katika mkoa wa Simiyu zoezi hili litaweza kufanyika ndani ya siku 7 kuanzia Septemba 4 hadi Septemba 10.
Mzunguko wa 4 wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura utajumuisha mkoa huu wa Simiyu, Mara na sehemu ya mkoa wa Manyara. Katika halmashauri ya wilaya ya Babati, Hanang', Mbulu na mji wa Babati, ambapo utaboresha utaanza tarehe 4 hadi tarehe 10 Septemba mwaka 2024. Kila chama kitaruhusiwa kuweka wakala mmoja kwenye kituo cha kujiandikisha wapiga kura kwa lengo la kushuhudia utekelezaji wa zoezi la uboreshaji wa kituoni, ikiwemo kuwatambua wale wanaokuja kituoni kama wana sifa za kuandikishwa. Mawakala au viongozi wa vyama vya siasa hawataruhusiwa kuingia mchakato wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kituoni.
Mkoa wa Simiyu tunatarajia kuandikisha wapiga kura wapya 142,692. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 16 ya wapiga kura 900,759 waliopo kwenye daftari hivi sasa. Hivyo tume inatarajia baada ya kuandikisha katika mkoa wa Simiyu kuwa na jumla ya wapiga kura 1,043,451.
Mazingira ya uandikishaji kwenye vituo kunakuwa na vikwazo vingi sana. Kwa sababu ya kwanza, viziwi wengi wanapenda kushiriki, lakini changamoto kubwa ni wakalimani. Kwa hiyo tunaiomba serikali na wadau wengine waweze kuitambulisha umuhimu wa wakalimani na kuweza kufahamu lugha ya alama, matumizi ya lugha ya alama serikali iweze kutambua, kwa sababu inakuwa kikwazo kikubwa sana na sisi tunakwama kuweza kufahamu mambo mengi. Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, wakalimani wa lugha ya alama, wataalamu wa nukta nundu pia kwa ajili ya watu wasioona. Jambo hili pia lisisahaulike. Kuna wataalamu wanatakiwa hao wanaotumia nukta nundu kwa ajili ya wasioona kutafsiri kanuni na taratibu zote ambazo zimeandaliwa katika uchaguzi.
Sisi Chama cha Mapinduzi hatutaingilia mchakato huu. Tutakachokifanya ni kuhamasisha wanachama na wananchi kwenda kujiandikisha. Wale waliofikia umri wa kupiga kura, na kama maelekezo yanayosema, wale ambao baada ya miezi miwili watafikia umri wa kupiga kura, vijana wetu tutawahamasisha kwa wingi waende kujiandikisha ili waweze kupata haki yao ya msingi ya kupiga kura wakati utakapofika.
Sisi kama Chadema tunawaomba sana wananchi wa mkoa wa Simiyu wajitokeze kwa wingi sana, maana usipoweza kujiandikisha ni unakosa haki yako ya msingi ya kumchagua kiongozi ambaye ana sifa ya kukuongoza. Na usiposhiriki tu zoezi la uchaguzi, maana yake unajiandaa kuongozwa na viongozi pengine ambao huwataki. Lakini ukishiriki, maana yake utaenda kufanya uchaguzi ambao wewe nafsi yako na mapendo yako yanakuongoza kwake.